Nilisikia kama umeagiza mifuko miwili. Sasa mbona umeita mmoja?
Moja si nimemwachia Tabu. Si unajua kila mtu kanuni kupika humu ndani.
Na tena sijui umeenda wapi. Maana nasikia nyumba ipo kimya leo, yani kupo kimya sana.
Watakuwa wapi zaidi ya kukimbia.
Na mbona hauli?
Tumbo langu limejaa.
Limejaa.
Niseme nina wahaka wa kesho kutwa bibie.
Ni kesho kutwa Vene. Sio kesho wala sio leo.
Tumbo langu nahisi limejaa gesi. Nahisi tumbo langu limejaa gesi.
Wala hata hupaswi kuwa na wasiwasi. Lakini hata hivyo, naomba nikuombe kitu.
Kitu gani?
Cholo Vene. Hebu angalia basi namna ya kumsaidia.
Kama namna ipi? Eh?
Vene, sio kwa ubaya. Yaani sio kwa ubaya kabisa. Lakini hawezi akatoka kapa. Yaani kupitia hii ndoa yako, angalia namna ambayo unaweza ukamsaidia na yeye akabutua kwenye maisha yake.
Kwa hiyo wewe unataka nimwibie Adili nitute kwake, si ndio? Hapana, sio sawa. Hata kama ni mlemavu wa macho bibi, hatuwezi kumfanya zuzu kiasi hicho. Naomba usinitie matatizoni.
Vene, mimi na wewe tunajua fika kuwa huna mapenzi naye yule bwana. Hebu acha kujipumbaza basi Vene. Ni maisha ndio ambayo amekupeleka kule. Kwa hiyo angalia basi, lazima naye Cholo anufaike kupitia hii kafara ambayo ya kukupoteza. Vene, mimi na wewe tunajua fika kuwa haumpendi kabisa yule bwana. Hebu acha kujipumbaza basi. Mimi na wewe tunajua fika kuwa humpendi yule bwana Vene. Hebu acha basi kujipumbaza. Cholo lazima anufaike katika hii kafara ya kupoteza wewe, kwa sababu naye Cholo pia amekupoteza. Cholo amepoteza Vene.
Bibi, tusiharibiane. Yaani naomba usiniharibie kabisa.
Na Cholo angetaka angeshakuharibia wewe kitambo sana. Kipindi chote ambacho wewe unashushwa na magari hapa kila siku. Lakini kafanyaje Cholo? Kakaa kimya. Kakaa kimya. Kajikaza na kuumia kiume. Aya, unamfidia vipi hapo? Katika hii kafara. Kajitoa kafara Cholo. Kajitoa kafara.
Twende, unamfidia vipi hapo? Action.
Unamfidia vipi hapa? Amejitoa kafara Cholo kwa ajili yako. Huo ndio ukweli Vene.
Cut.